Nimeokoka kwa sababu yako, alafu wewe unarudi nyuma. Unajua kuna watu wamevunja watu, kuna watu wamejiunga kuimba kwaya sio kwa sababu ya mtu mwingine, ni wewe. Alafu wanashangaa walikuona mara moja wakavutiwa wakajiunga na kwaya, alafu wewe ni mvivu kwenye mazoezi, hujawahi kuona. Na siku moja nilikuwa nasema mnawasumbua mno walimu wenu. Unajua waimbaji, sijui kwa nini leo niko na waimbaji, inawezekana wako wengi hapa. Unajua waimbaji, mungejua walimu wenu wanavyoteseka. Kwa sababu mwalimu ili atunge wimbo lazima kubali kuwa kichaa. Huwezi kutunga wimbo ukiwa na akili timamu, lazima ukubali kuwa kichaa. Rafiki yangu atakubali na mimi. Unaweza ukakaa peke yako kwenye mti, uko peke yako, umekazana tu, Yesu alipo, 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 Yesu alipo, alipo. Hivi wale watu wanaopita pembeni wanakuonaje? Wanasema huyu bwana alikuwa mzima jamani, jana tu kweli hujafa hujaumbika. Alikuwa mzima tu jana. Wanaweza kuwapigia na simu ndugu zako kwamba muje mpeleke Mirembe, kumbe mwenzao unamalizia beti la pili, unamalizia beti la tatu, halafu unafika kwenye mazoezi wamefika watatu. Katika kwaya ya watu 30 50 wamefika watatu wanne.